Kitengo hiki kipo ndani ya shule ya msingi Matembwe, kata ya Matembwe, tarafa ya Lupembe. Kilianzishwa rasmi mwaka 2016 kikiwa na wanafunzi watatu, wavulana wakiwa wawili na msichana mmoja. Mpaka sasa tuna wanafunzi 22, kati ya hao wavulana 17 na wasichana watano. Idadi yetu mlioiona hapa ni pungufu kutokana na mazingira ya watoto wetu wanakotoka na hali za hewa za sasa hivi. Watoto wengi wanatoka huko mtaani, wanatoka mbali. Kwa hiyo sasa mpaka afike hapa panakuwa ni parefu. Umeona idadi ni chache kulingana na walioko hapa, lakini idadi kamili tunayo ni wanafunzi 22. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wanafunzi wamewezeshwa kujiunga na elimu jumuishi na miongoni mwao wameweza kuhitimu elimu ya msingi. Mtazamo chanya wa wazazi na jamii nzima kwa ujumla imepelekea ongezeko la wanafunzi kujiunga na kituo chetu. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwawezesha wanafunzi kupata chakula cha mchana wakiwa hapa shuleni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kinakabiliwa na uhaba wa walimu, vyumba vya madarasa kwa hatua zote tatu, kwani wote wamo katika darasa moja, bweni la wavulana na wasichana pamoja na mhudumu wao, mpishi wa kuwapikia chakula wakiwa hapa shuleni, kwani walimu ndio tunaowapikia na kuwafundisha pia. Baadhi ya wanafunzi wanatoka mbali na miongoni mwao wameshindwa kufika shuleni kuendelea na masomo. Ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vitabu vya picha, daftari na kalamu za kuandikia na kuchorea, ndani ya mabano, rangi, vifaa vya michezo na kadhalika. Majina naitwa Mwalimu Flora Longo, nafundisha watoto. Ni watoto ambao tuko nao kwa muda mrefu. Tunashukuru kwa ujio wenu mkurugenzi na wadau wengine ambao mmeweza kushiriki kuja kututembelea. Kwa kweli hivi mlivyoleta hatuna cha zaidi ya kuwashukuru. Mungu awabariki sana, kwa sababu kundi hili la watoto limekuwa limesahaulika kwa muda mrefu. Hivyo kwa moyo mlioonyesha kuja kutuona, kututia moyo walimu, hatuna cha kusema zaidi ya kusema Mungu awabariki sana. Hivi vifaa mlivyotuletea vitatusaidia kiasi kikubwa sana. Kwa mfano hilo sanduku la huduma ya kwanza, kuna watoto wanadondoka. Kwa mfano mtoto huyu hapo huwa anaanguka, anachubuka, tunashindwa namna kumsaidia. Kwa hiyo tunaamini hicho kifaa kitatusaidia kuweza kumtoa ule uchafu ambao atakuwa ameupata. Na hivi vifaa vya kwa mfano abacus kitatusaidia mtoto kutambua rangi na pia aweze kuhesabu, na hesabu hapa atajifunza. Na vifaa vingine ambavyo vileta hapo vyote mmeleta viko mahali sahihi. Wito wangu ni kwa serikali na wadau wengine ni kwamba kile ambacho wameleta wengine ambacho kimekuja hapa, mwingine akiguswa aweze kuongezea tena, kwa sababu vifaa hivi havitoshi kulingana na idadi ya watoto wetu tulio nao. Bado vifaa viko vinahitajika vingi sana. Kwa hiyo kila anayeguswa aweze kutoa mchango wake.
Kwa majina naitwa Beatus Mlela, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Matembwe. Shule ya msingi Matembwe ni shule yenye elimu jumuishi, nikiwa na maana kwamba tuna wanafunzi wa kawaida ambao hawana matatizo na pia tuna wanafunzi wenye matatizo ya akili kama hawa tulionao. Na shule yetu kwa upande wa elimu ya msingi hakuna shida sana. Shida kubwa iliyopo ni kwa hawa wenzetu ambao wana matatizo ya akili, ambao tuseme wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi hao wana mahitaji mengi sana ya msingi, lakini kubwa hasa lilikuwa ni bweni ili kuweza kuwaweka katika mazingira haya waweze kuhudumiwa vizuri. Manake changamoto kubwa wanayoipata ni kusafiri kutoka nyumbani kuja shuleni. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na pili ilikuwa ni bajeti ndogo ya serikali katika kuwahudumia hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wanapata huduma zote hapa hapa toka asubuhi wakifika mpaka muda wa saa 6 watakapokuwa wanarudi nyumbani. Na lingine ni uhaba wa vifaa mbalimbali, kwa sababu hawa watoto kikubwa wanachotakiwa kujifunza ni stadi za maisha, yaani namna ya kujikimu yeye mwenyewe, kujitegemea, ajue namna ya kufanya usafi na shughuli ndogo ndogo nyingine. Ingawa wanajifunza vile vile na masomo, lakini kubwa zaidi au lengo zaidi la serikali ni kuwafanya waweze kujimudu wao wenyewe, Kama vile kufanya usafi, waweze kulima hata bustani na shughuli nyingine, ili wasionekane wametengwa katika jamii. Hilo ndio kubwa.
Tunatoa mafunzo mbalimbali. Kwanza mimi ninashukuru sana kufika hapa kuliko ningelisikia tu kuna shule maalum, lakini tumefika kwa kweli, na mimi naona hapo ndo ni jambo ambalo limefanikiwa, na mimi nashukuru. Nikirudi tutaeleza wenzetu. Tumekuta hali ya watoto kwa kweli iko hivi, wanahitaji mahitaji gani, na sisi tumefika na kitu kidogo tu ambacho kitawasaidia hawa watoto. Kwanza ni jambo ambalo katika jamii utakuta hawajali watoto wa aina hii, wanazingatia tu wakiona mtoto ambaye yuko hivi aina nyingine, lakini wanamwacha nyumbani. Tushukuru hawa wazazi waliokubali na kuwaonyesha hawa watoto, haya, mimi na mtoto huyu ili asaidiwe. Na sisi tunashukuru serikali kama imetenga kinamna hii, basi ingekuwa hata na shule zingine watenge hivi. Maana mimi sijawahi kuona shule za msingi zimetoa labda darasa fulani kwa ajili ya watoto hawa. Wanawaacha nyumbani, hawahamasishi wazazi. Lakini tunashukuru mwalimu mkuu, tunashukuru kwa jambo hili mmelifanya hili kwa kweli, na mimi nashukuru, na ni mfano hasa huu. Ziwe na shule zingine pia tutaenda kuhamasisha na zenyewe kweli. Mimi sina mengi, ila nashukuru kwa kupata nafasi hii. Sijasikia lakini nimeona, na matatizo tutakayoambiwa labda au nini, basi na sisi tulichotoa kidogo, basi baadaye tunaweza tukafikiria tena kutatua matatizo mengine zaidi.
Tunasaidia pia kwenye upande wa uchumi ambako tunaboresha kaya katika uchumi waweze kujisimamia, na pia tunatoa misaada mbalimbali ya kijamii kama kusaidia watoto walio kwenye mazingira magumu, kuwapeleka shule na kuwasaidia katika mahitaji muhimu mbalimbali. Tunashukuru sana kujumuika nanyi hapa na kupewa mwaliko huu kuja kuwatembelea watoto na kutoa chochote tulichonacho ili tuweze kutatua changamoto ambazo zilizopo, ijapokuwa sio zote, lakini kama ni mwanzo tunaendelea kujifunza. Najua leo tukitoka hapa tutajua nini zaidi kinahitajika na nini zaidi kiongezeke. Mimi nashukuru.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wa watoto wenye mahitaji maalum, hivyo kuona namna ya kutatua changamoto zao, ikiwa ni pamoja na kusambaza vifaa vya kujifunzia na kufundishia, lakini pia vifaa saidizi. Serikali inafanya hilo kwa awamu. Kwa hiyo kuna awamu nyingine wanapeleka sehemu fulani na awamu nyingine wanapeleka sehemu fulani. Kwa mfano, wanaangalia aina ya ulemavu na vipaumbele vyake. Kwa hiyo na baadhi wameshapewa, na natarajia kwamba katika safari ijayo na sisi tutapata pia vifaa vya watoto wenye mahitaji maalum katika kitengo hiki. Sambamba na hilo, nimshukuru pia mkurugenzi kwa kuona ni vema kulitekeleza hili ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza katika kituo hiki, kuwasaidia walimu katika mchakato wa kufundisha na kuwasaidia wanafunzi katika mchakato mzima wa kujifunza. Risala tumeiona na amini baadhi ya vitu tumeshavileta na vitapunguza changamoto, lakini vitu vingine tunavichukua kwa ajili ya kuvitendea kazi ili kuweza kuendelea kupunguza changamoto ambazo mnakutana nazo walimu wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili, lakini pia na wanafunzi wenyewe, ili kuwatengenezea mazingira bora na rafiki ya ujifunzaji.
Nimefika hapa kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwa hiyo tumemwakilisha na tumemwakilisha pia na mkurugenzi wetu. Kwa hiyo kwanza kabisa tunapenda kuipongeza Wizara ya Elimu iliyoibua hili swala la kuwa na kitengo maalum. Ndio. Tunaipongeza idara ya elimu katika halmashauri yetu Kuliibua hili swala la kuwa na kitengo maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule yetu hii. Tumepita, tumeona na tumejifunza kitu baada ya kuwa tumezunguka, tumewaona watoto, tumeona na mazingira mbalimbali, kwa tumejifunza kitu ambacho ni cha kuigwa hata kwenye maeneo mengine, kwa maana shule zingine, kwa sababu sidhani kama watoto wa aina hii wapo katika kata ya Matembwe tu. Hili tatizo naamini lipo katika maeneo mbalimbali, yaani na kata zingine. Kwa hiyo tumejifunza kitu, tutaliangalia kama halmashauri, kama kutakuwa na uwezekano angalau kila shule kuwe na darasa kama hili. Kwa hiyo tunawapongeza walimu wa shule, tunaipongeza idara ya elimu pamoja na walimu wa shule ya msingi Matembwe. Pili, tunapenda pia kuwapongeza walimu mnaohusika na hii kitengo kwa kazi kubwa mnayoifanya, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji kwanza uwe na kipaji, alafu uwe na moyo. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana kwa shughuli kubwa mnayofanya. Hatuna zaidi ya kusema Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwawezesha muwe na moyo zaidi. Pia kwenye risala iliyosomwa tunashukuru pia na mafanikio, kwa sababu anasema penye mafanikio hapakosi changamoto. Tumesikiliza kwamba tumesikia mafanikio yaliyopo kwenye shule yetu. Mafanikio mojawapo ni kwamba wazazi sasa hivi wana mtizamo chanya tofauti na miaka ya zamani ambayo walikuwa wanaficha watoto wenye ulemavu. Na sasa hivi baada ya kuona kituo kipo na watoto waliojitokeza wanapata huduma nzuri na kunakuwa na mabadiliko baada mafunzo na baada ya kuhitimu wamegundua kunakuwa na mabadiliko kwa wale watoto. Hivyo wazazi wengi wameona ni vema kuwatoa watoto wao na kuwaleta kwenye kituo. Hilo ni moja la mafanikio.